Inaendelea. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo ndilo tunalojifunza leo hii. Hili ndio neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani, sikiza 32 20 33. Paulo anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Maana yake ni kwamba hajaambia kanisa nimnunulie nguo, hajaambia kanisa nimpe fedha ajengee nyumba, hajaambia kanisa alimnunulie gari, hajaambia kanisa wamsomeshee watoto. Hapana. Sikiza. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo aweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa, wote waliotakaswa. Sikutamani fedha ya wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hawa mbwa mwitu wamebadilisha, ni heri kupokea kuliko kutoa, lakini maandiko yasemaje? Ni heri kutoa kuliko kupokea, lakini hawa siku hizi ni heri kupokea kuliko kutoa. Sasa sikiza, mama anatangaziwa mibaraka na kumbe kwake kuna njaa. Inabidi kale ambako angenunua gorogoro asiage, anakatoa akisubiri mbaraka wa miujiza. Anafikiri atarudi nyumbani kwake apate ungu umejikusanya kwa mtungi ama kwa ndoo. Sasa ikifika usiku, watoto wanahitaji cha kukula, mama wanaangaliana, kwani muujiza hujatendeka watoto wangu? Na Mungu wangu, mbona nimetoa kanisani nikisubiri muujiza? Wanafikiri Mungu anamwaga unga. Mtu ulikuwa na karo ya kulipia mtoto shuleni, ukitangaziwa mibaraka na hawa konimani, unatoa ukifikiri muujiza utafanyika kwa mesi, kwa kibeti utapata pesa ingine. Wale naona kina wale wamekasirika, samahani sana. Tuelewane. Hapa ninasoma neno la Mungu, sio maneno yao. Kwa hivyo ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa tunamalizia Hagai, Malaki. Malaki, somo langu ni fupi. Unajua mwenye kusikia na masikio atasikia, lakini mwenye hana masikio hatuhubiri mpaka kesho hatapatana na hayo. Ni kuendelea kuchaza pressure kwa akili yake, kwa moyo wake. Kwanza hii Malaki, makanisa mengine yanatumia Malaki vibaya. Inasema leteni zaka, Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani. Zaka kamili, fungu la 10 lipelekwe ghalani. Lakini makanisa yaliyopotoka yameongeza mbele. Sikiza, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Sasa sikiza, Bwana anasema tupeleke fungu la 10 ghalani mwake, ili kiwemo chakula ghalani mwa nyumbani mwake. Sasa swali, hiyo tumbo ya mchungaji ndio ghala la Bwana? Hiyo familia ya mchungaji ndio ghala la Bwana? Hayo makao makuu mmeyajenga ndio ghala la Bwana? Hizo misheni mlizo nazo ndizo ghala la Bwana? Acha mara moja Bwana. Haya, sikiza. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Sasa wakisomea hiyo Wanabeba vyote vya washiriki, wanabaki hoihoi wakisubiri dirisha lifunguliwe mbinguni, vitu vimwagike kwa familia yake. Sio hiyo, sio hiyo, sio maana yake. Fanya kazi, Mungu akubariki na uwe na akili. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu maarifa wameyakataa wenyewe, na maarifa ni neno la Mungu. Chanzo cha maarifa yote ni kumjua Mungu. Asante. Nadhani ya leo yalikuwa hayo, na mwenye kusikia, mwenye kuyafurahia, Mungu ayambariki. Mwenye anayakasirikia, hatuna namna, mkasirikie Mungu, kwa sababu hili neno ni la Mungu. Kalitoa kupitia manabii wakayaandika, kupitia mitume wakaandika. Sasa mkasirikie huyo aliyeyatoa haya maneno. Mimi sina vitina na wewe, wala sina fujo na wewe. Nenda kapigane na Mungu. Ijapokuwa haya maneno ukiyanena, wanaenda kujikusanya vita, wanakusanya vita kwa ajili yako, wakikaa vikundi, wakiamuka majumapili, Jumamosi, wanakaa vikundi wakisema huyu mtu atafadhali, hata ombi lao ni kwamba afadhali hata atoke, lakini Mungu ni wa ajabu, maneno yake yataendelea. Narudi nyuma kidogo, mahali penye pamechanganya wachungaji wananyanyaza watu. Malaki 3 mstari wake wa 8 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa sikiza, wengi wamegeuza dhabihu, wameiweka kwa sadaka ili watu waende kusoma pesa makanisani. Lakini tuelewe dhabihu ilikuwa ya kuchinja, sio sadaka hizi. Wewe mchungaji, wewe, nyinyi wakuu wenye kujitakia makuu, fungu la kumi ndilo zaka, lakini dhabihu mmeigeuzaje kuwa sadaka hivi? Eti toa zaka na sadaka zilingane. Nani ukasoma wapi wewe, ikiwa wewe sio mbwa mwitu mkali, eh? Ina maana hata wasomi hamjaelewa maana ya dhabihu ni sadaka hizi mnasoma kwenye kanisani. Dhabihu ilikuwa ni ya kuchinja. Ndio maana wengi hata madhabahu hawajui maana ya madhabahu. Madhabahu ni mahali palipojengwa na matofali mwinuko fulani, wakaweka kondoo juu yake. Leo hii tuna majengo hayana utukufu Bwana. Utukufu leo hauko majengoni. Yesu kana neno la limeandikwa hivi, mili yetu ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu haishi kwenye majengo hayo, Mungu anaishi ndani yetu. Jengo ni kivuli ya kujikinga mkiendelea na ibada wakati mvua ikinyesha, wakati jua ni kali. Hiyo ndio faida ya jengo. Lakini leo watu wamehangaika sana, wamejisumbua sana na vitu ambavyo havina faida. Asante. Na Mungu abariki wote ambao mmefungua masikio yenu. Ila kuna jambo la kumalizia ambalo nasema, maandiko yanasema watakuwa na masikio lakini hawatasikia. Hayo yameandikwa kwa maandiko. Nakupa homework na utafuta hilo. Watakuwa na masikio ila hawasikii. Kwa kweli watu wana masikio, haya ninayosoma hawayasikii. Watakuwa na macho ila hawaoni. Kwa kweli unaona mtu anakunyanyasa eti ni mchungaji, lakini wewe huoni na una macho. Umekaa kama gunia la mahindi tu. Asante. Jaribu kusoma maandiko wewe mwenyewe.
Acha kupumbazwa na hao wachungaji wa miujiza. Miujiza hii ni ya Nigeria, ni ya kimisingaombo, sio miujiza ya Mungu. Yesu alikuwa akimponya mtu anaponyeka kabisa kabisa, hatarudi katika hiyo shida. Lakini hawa masingaombo wanakufanyia masingaombo, leo unatembea, wanakuambia rusha mti mbali, unarusha. Kesho yake tunakuona unabebana na limuti tena, kwani bado hujatia akili. Chanzo cha hekima yote ni kumjua Mungu, na anayemjua Mungu hautampumbaza leo na kesho. Hapana, atakuwa ameshakugundua kwamba wewe ni con man. Asante, na Mungu atubariki kwa hayo, na neema ya Mungu itukalie, na wale walio na macho ambayo hawaoni, Mungu awafungue macho. Walio na masikio lakini ameziba, Mungu awazibue masikio yao, na walio na mioyo migumu, Mungu aondolee mioyo migumu, aombie moyo mororo wa nyama, ili tubarikiwe kwa pamoja. Mungu atukuzwe kwa hayo na atubariki. Asante.